Na kila chama kieleze tu kwamba sisi tukipewa nini sera yetu ya uchumi ingelikuwa moja mbili tatu, an alternative. Waingereza wana kitu wanaita chama chao kinachotawala ni Her Majesty's ruling party, na wale wanaopinga wanaita Her Majesty's opposition. Wote wanakubaliwa na mwenye nchi yao Na wana mchango wao kwenye nchi.
Na wana mchango kwenye nchi.
Sasa na vyote vyama hivi vinataka kushika dola kabisa, na havina sababu ya kulaumiwa kwa kutaka kushika dola, ama sivyo hakuna.
Lakini kitu kimoja tu wakati ukijibu, kuna hoja ameisema. Tunavyoangalia tathmini kwa ufupi, muda huu hautoshi. Kusema kweli si rahisi ukafanya tathmini ya miaka 30, lakini kwa ufupi tu tunavyoangalia kuna kile anachokisema kwamba CCM mmekuwa na tabia ya kucheza rafu kwenye chaguzi.
Mimi siwezi kujua kwa sababu mimi nimewahi kugombea. Kwanza nimewahi kugombea opposition mimi.
Ndio.
Na nikashinda. Na nimewahi kugombea CCM na nikashindwa. Mimi na experience zote. Sasa hiyo rafu mimi sijui ilichezwa mwaka gani na mwaka gani ambako haikuchezwa, kwa sababu I mean, yes, kwa sababu mimi niligombea nikiwa NCCR nikashinda. Nimegombea nikiwa CCM nikashinda, na mfumo ni ule ule. Sasa ukiniambia bibi nifanye assessment nitapata shida kidogo, nitamwachia wenzangu waje wafanye.
Malizia, Mzee Wasira.
Lakini nimalizie kwa kusema kitu ambacho kinatuleta hapa ni kwamba mfumo wetu wa utawala sasa na wa siasa umebadilika sana. Na kwa kweli umeharibika. Na kwa sababu umeharibika sasa hata kutegemea ufanye tathmini kama tutashinda tena au kushindwa au kuendeshaje ni real problem. Kwa sababu sasa hakuna siasa ya sera, hakuna siasa ya itikadi. Sasa tunatukanana tu.